Kweli moja ya issue ambayo nimeona tujaribu kuizungumza, tuifanye kama debate, tujadiliane, ni maudhui ya nyimbo zetu. Kiukweli tuna safari ndefu sana. Sasa hivi watoto wengi wameharibiwa kwa sababu ya muziki. Niamini mimi, muziki una nguvu sana. Asilimia kubwa watoto wanaimba nyimbo za kikubwa. Hili ni janga. Asilimia kubwa watoto wanaimba nyimbo za kikubwa. Yaani kitoto unakuta kina miaka 4 5 kinavyoimba nyimbo hizi za kikubwa. Yaani kabisa unaona tuna safari ndefu sana ya kufanya. So ukiangalia kabisa, yani unaangalia watoto mashuleni wenye umri mdogo wanavyoharibiwa na muziki. Na nimefanya research, nimegundua muziki ndio ambao unachangia kwa asilimia kubwa kuharibu maadili. Mtoto wa miaka 10, asilimia kubwa, asilimia 90 ya watoto wa umri wa miaka 10 wanakuimbia muziki kuliko hata vitu vya dini kabisa. Yaani muziki uko humu hata kuliko masomo. Of course ni talent. Na ndio maana leo unaweza kukuta kitoto kidogo kisha anza kudance. Ndiyo ni talent. Lakini hiyo talent itampeleka wapi ya dancing? Badala ajengewe misingi, ajikite na elimu. Asilimia kubwa watoto wanakaririsha nyimbo kuliko hata masomo. Licha ya kuja kwenye jamii na wazazi, wasanii mna kazi kubwa sana. Yaani wasanii nyie ndio mtaamua hiki kizazi kiharibike au kiwe sawa. Na kizazi kikiharibika sio kizazi cha wenzako, sio watoto wa wenzio, hata watoto wako. Sasa hivi swala la maadili limekuwa la ovyo kwa watoto mpaka yani sasa mashuleni. Swala la maadili ni la ovyo, na asilimia kubwa kinachochangia ni nyimbo na utandawazi. Nyimbo, watoto wanaimba nyimbo ambazo ukiangalia mtoto anaimba huu wimbo kaujulia wapi? Yaani unawaza, unajua kabisa wasanii mna jukumu kubwa sana. Jukumu kubwa sana la kulinda hiki kizazi au kukiharibu. Pointi iliyopo, tufanye biashara. Hawaangalii hiki kizazi. Ila msanii anataka atoe wimbo uuze. Ndio kawaida ya msanii, anataka wimbo ufanye vizuri. Ila kizazi unakiharibu vipi? Mimi nawaambieni hiki, huko mtaani ndio wazazi wanajua hiki ninachozungumza. Watoto wameharibika sana kupitia nyimbo za wasanii. Watoto wanaimba vitu vya kijinga kupitia nyimbo za wasanii na mitandao. Yaani watoto wanajua vitu vya ajabu kuliko vitu vya msingi, kuliko mambo ya dini, kuliko mambo ya darasani. Eti tunaegemea kwenye engo ya kwamba ni vipaji tuvisapoti. Ni vipaji tuvisapoti. Tunaegemea pale. Elimu ina faida kubwa sana kwenye maisha. Elimu inakuletea busara. Elimu inakuongezea maarifa hata ya kuwaza kitu unachofanya. Elimu inakupa maarifa. Elimu inakupa uwezo wa kupambanua mambo. Kwa sababu ya umri tu. Mtoto kabakwa, mtoto kabakwa, mtoto kabakwa. Lakini huyo mtoto anajifunza nini? Yaani sasa hivi hakuna nyimbo zenye jumbe. Hakuna nyimbo za kuhamasisha watoto waende shule, watoto wasome. Kwa mfano, kuna wimbo wa Dully Sykes. Unaitwa nini yule? Nenda shule kwanza, halafu mambo ya love baadaye yatafuata. Usilie.
Nenda shule kwanza, halafu mambo ya love baadaye yatafuata.
Kuna wimbo wa shule wa Dully Sykes ambao unahamasisha watoto waende shule kusoma kwanza ndio ingie swala la mapenzi.
Mimi nakusihi sana pia nakukumbusha, rudi shuleni soma, kwani bado mapema, usijepata homa kwa kuniwaza mama. Hata rafiki zangu watanitenga pia, na itakuwa kashfa kwangu hata kwako pia dia. Nadhani umenisikia yote nilokuambia, wacha kulia lia, wacha kulia lia.
Sasa hivi Huwezi ukakutana na hizo nyimbo hata kwa wasanii wenyewe. Yaani kwamba wimbo unahamasisha watoto wasome, waachane na mambo, wasome kwanza ndo wafanye muziki. Mimi naamini kwenye maisha ndio hivyo. Hata sisi wakati tuna talent tunaambiwa soma kwanza. Lakini siku hizi wazazi wanasema watoto wana talent, wache wasapoti talent. Sawa, talent tunazisapoti. Shule vipi? Yaani zamani ilikuwa ni maadili kwa vijana. Sasa hivi imetoka kwenye engo ya vijana imekuja kwa watoto. Sasa hivi sio vijana tena, sasa hivi ni watoto wadogo. Mimi naomba wasanii, nyie ndio mnajua nyimbo gani mnatunga. Hizo nyimbo zenu mnazotunga zinaharibu sana watoto. Siku hizi watoto wanaimba nyimbo zenu kuliko hata kujua dini, hata kujua maneno ya dini, hata kujua masomo darasani. Ila watoto wanajua nyimbo zaidi. Kwa kweli wasanii, kuna namna mfanye, la sivyo tuna muda mchache sana tutakuwa na kizazi cha ovyo, kizazi cha ovyo ambacho hakijawahi kutokea. Mimi na uhakika hiki, watoto wanaotoka kwenye familia za kitajiri ni ngumu sana kuathiriwa, kwa sababu mazingira waliojengewa. Mtu kawekewa ratiba, ukitoka hapa darasani, ukitoka hapa kwenye michezo, ukitoka hapa kanisani au msikitini kwenye dini. Mimi nimeshuhudia sana kwa research ambayo nimeifanya. Mtoto anayetoka kwenye familia za kitajiri, ratiba yake ni tofauti na mtoto anayetoka kwenye familia za kimaskini. Mtoto anayetoka kwenye familia za kimaskini akitoka shule anakuwa free, kwenye michezo anaenda anatembea kwa marafiki. Mtoto anayetoka kwenye familia za kitajiri, ratiba. Mimi na uhakika kwa sababu nimeishi na watu ambao wanatoka kwenye maisha mazuri. Akitoka tu kwanza, akitoka shule tu kwenye michezo, kucheza mpira, kucheza basket, kufanya nini, akitoka hapo anakuja kufanya homework nyumbani. Kuna kipindi cha dini, watoto wanaenda kwenye vipindi vya leo. Nakwambia kwa ratiba leo inaonyesha tunaenda kwenye dini, ratiba inaonyesha tunaenda kwenye dini tukitoka hapa. Sasa sisi watoto ambao tumetoka kwenye familia ya kimaskini, mtoto akitoka shule nyumbani haendi kwenye michezo, haendi wapi, anafika nyumbani anakuta labda kaka zake dada zake wanasikiliza nyimbo ndo wanafanya challenge, wana dance. Yaani ni kitu ambacho waga nawaza, ina maana watoto hawa wasanii wao wanaimba nyimbo gani? Ndugu zao watoto wa uncle, mjomba, ndugu zao wao wanafuatilia nyimbo gani? Kwa hiyo ina maana wao nao pia watoto wameharibika hivi. Mimi najua watoto wanatumia muda mkubwa sana mashuleni, lakini mzazi una uwezo wa kumchunguza mtoto wako. Na ndio maana unakuta wazazi wengi pia sasa hivi hawafuatilii watoto wao. Wazazi wengi hawana huo muda. Na ndio maana unakuta watoto wamelawitiwa, wamefanya nini, mzazi hajui. Mzazi anakuja kujua katoto kameshaharibika, maskini ya Mungu. Huu ni wajibu wa wazazi. Mtafanyaje kucontrol hiki kwa watoto? Mzazi mmoja akivaa jukumu la kucontrol familia yake, mimi na uhakika kabisa tutaongoa watoto wengi sana. Mtoto anaimba nyimbo za ajabu, why unamruhusu? Why mzazi unacheka? Tena asilimia kubwa mzazi anamrekodi. Yaani mzazi ndo kasikia simu hivi, ehe, ukute mtoto anaimba hivyo vitu, kuna watu wamekaa pembeni wanacheka. Ha, ha. Sasa nyie kweli mnaruhusu wazazi, najua wazazi ndo wako pale, mnaruhusuje? Sawa, wasanii, nyimbo za wasanii zinaharibu. Mzazi una play role gani wewe kwa mtoto wako? Roles gani mna play wazazi kwa watoto? Yaani ni jambo dogo sana la kujiuliza, kulinda maadili ya watoto wako. Mzazi huyo huyo akija kukuta mtoto kabakwa, kalawitiwa, analia, kute mazingira umeyaruhusu wewe, unalia nini? Una play role gani kwa mtoto wako, kwa mwanao? Je, unamchunguza huyo mtoto? Ana marafiki gani? Mlinzi wa kwanza kwa mtoto ni mzazi. Huyo ndio mlinzi namba moja kwa mtoto, mzazi. Mzazi wewe kama mlinzi wa kwanza, unamlindaje mtoto? Kupitia nyimbo za kipumbavu wanazoimba, kupitia marafiki alionao, kupitia ratiba ya mtoto kwa siku anafanya nini? Mzazi una play role gani? Wajibu wako ni upi? Au kisha zaa unaacha, unaachia wafanyakazi wamlee mtoto. Mtoto kaharibikiwa, wa kwanza ambaye karuhusu hayo mazingira, mzazi.
Sijui fanyaje, at least hata wazazi wanapewa adhabu yani kabisa, kwa sababu wanaruhusu vitu vingi. Mtoto anarekodiwa na wazazi wake, mwite baba, mwite baba. Sasa unajiuliza mpaka mtu anamwambia mwite baba na baba anaitika hey. Sasa huyu anayemrekodi nani? Angalia Ulaya, wao wametuletea tamaduni zao za kimagharibi, wao wana uwezo wa kucontrol watoto wao. Ukikuta umerekodi mtoto wa mtu sio mtoto wako, unafunguliwa mashtaka na unaweza ukafungwa jela. Sasa imagine Tanzania, mtu ana uwezo wa kumrekodi mtoto wa mwenzio anaimba au anaongea upumbavu, akareposti mitandaoni, na mzazi akija kuona mtoto wake karekodiwa, ah, mwanangu ana talent, ana kipaji sana cha kuimba. Yaani hujui mtoto ataathiriwa vipi. Mtoto huyu akija kuwa mkubwa akajikuta anaimba hivyo vitu, yeye mwenyewe anaweza kalia. Mtoto na mrekodi mdogo, hajui kesho atakuwa kiongozi, atakuwa mtu wa namna gani. Akija kukuta hiyo video yake umemrekodi wakati mdogo, atajisikiaje? Mitandao hii haidanganyi, vitu vinaishi maisha yote. Kwa sisi ndio tunaharibu vizazi vya watoto. Wazazi ni mtu wa kwanza, mzazi ni mtu wa kwanza kulinda mtoto wake. Tusidanganyane. Ndio kuna watu wabaya, lakini tunaweza kupunguza athari. Yaani swala la kujiuliza, huyo nani anakaa na mrekodi mtoto anaongea ujinga? Tuna kazi ya kufanya, tunayo kazi ya kufanya. Mimi siwezi kuamini kwamba kuna mzazi atafurahi kuona mtoto wake kaharibikwa. Sijui kama kuna mzazi wa namna hiyo. Yaani naamini kabisa wazazi wote wanatamani kuona watoto wao wanakuwa kwenye maadili mazuri, wote duniani. Hawezi kuwa kwenye maadili mazuri kama wewe hujawajibika kumtengenezea mazingira ya kuwa na maadili. Mtoto akiona baba hapendi kitu fulani, mama hapendi, hawezi kufanya. Stopisha kuimba. Unaimba nini? Katoto kana miaka 4 kanaimba, kaende wapi? Talent gani? Piga marufuku. So kiukweli mimi naomba niishie hapo kiukweli. Wazazi tuna wajibu mkubwa sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri.